إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى بفعل ما أمر الله به واجتناب ما نهى عنه وزجر. Enyi Waislamu, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ninakuhusieni katika jambo la kumcha Allah tabaraka wa ta'ala kwa kuyafanya yale ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale ambayo ameyakataza Allah tabaraka wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha katika jambo la kurudi kwake subhanahu wa ta'ala, anatuamrisha katika jambo la kutubia kwake tabaraka wa ta'ala kutokamana na kumwasi yeye subhanahu wa ta'ala. Na amekuja na maneno mingi Allahu tabaraka wa ta'ala akituamrisha kutubia kwake subhanahu wa ta'ala, kwani hakika yake Allahu subhanahu wa ta'ala shadidul iqab, ni mkali wa kuadhibu subhanahu wa ta'ala. Na Allah tabaraka wa ta'ala atatuadhibu kutokamana na makosa ambayo tuliyomkosea yeye katika hii dunia yake subhanahu wa ta'ala, na hakuna chengine ambacho kitakachotuingiza sisi katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni madhambi na maasi ambayo tunayomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan barakallahu fikum. Allah jalla wa ala anatuamrisha katika jambo la kurudi kwake subhanahu wa ta'ala ili atusamehe madhambi yetu tabaraka wa ta'ala, madhambi tuliyofanya kwa siri na madhambi tuliyofanya kwa dhahir. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, watubu ila Allah jami'a, natubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyote, ayuhal mu'minun, enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika asema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina amilu sayyi'at, na wale ambao waliofanya makosa, waliofanya maovu, thumma tabu min ba'daha, kisha wakatubia baada yake, wa amanu, na wakaamini kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, inna rabbaka min ba'daha laghafurur rahim, Hakika ya Mola wako mlezi baada ya mja ambaye amemkosea Allah kisha akatubia na akaamini kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha tena mwenye huruma subhanahu wa ta'ala kwa yule mja ambaye atakayekosea kisha akatubia kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ametuamrisha sisi kurudi kwake tabaraka wa ta'ala, kurudi ambapo kulipokuwa kwa ukweli, turudi kwa Allah jalla wa ala, tena tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Atuambia Allah jalla wa ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, tubu ila Allah, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, taubatan nasuha, toba iliyokuwa ya kweli. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, ili Mola wenu mlezi akusamehe madhambi yenu nyinyi mliomkosea subhanahu wa ta'ala. Wayudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na ili akuingizeni katika pepo zake tabaraka wa ta'ala zenye kupita chini yake mito. Hizi ni pepo za Allah subhanahu wa ta'ala, ameziandaa kwa wale ambao wasiokuwa na makosa. Watakaoingia katika pepo hizo za Allah subhanahu wa ta'ala ni wale wasafi ambao wameenda mbele ya Allah aliyakuwa hawana makosa mbele za Allah tabaraka wa ta'ala. Lakini ni jambo ambalo la yumkin, haliwezekani kwa mwanadamu akaishi katika ulimwengu bila ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana alayhi salatu wassalam akatuambia, kullu ibn adam khata, kila mwanadamu ni mwenye kukosea, wa khairul khata'in at-tawwabun, na wabora katika wale ambao wenye kukosea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao wenye kutubia kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote lau tutarudi kwake na kutubia kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim, sema ya Muhammad, waambie waja wangu, asrafu ala anfusihim, waliopituka mipaka katika nafsi zao, waliomkosea ukweli Allah subhanahu wa ta'ala, wakamkosea Allah jalla wa ala ukweli wa kumkosea subhanahu wa ta'ala. La taqnatu min rahmatillah, waambie msikate tamaa na huruma za Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha subhanahu wa ta'ala, tena mwingi wa huruma tabaraka wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah tabaraka wa ta'ala, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nnas, enyi watu, tubu ila Allah, tubieni kwa Allah, fa inni atubu fil yawmi 100 marra, kwani hakika yangu mimi ninatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya siku moja mara 100. Hadha ar-rasul alayhi salatu wassalam, huyu ni mtume wa Allah, sala na amani ziwe juu yake alayhi salatu wassalam. Yatubu ila Allah, anatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala fil yawm, ndani ya siku moja 100 marra, anatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil hadith al-akhar, na katika hadithi nyingine, huwa yatubu ila Allah 70 marra, anatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala mara 70 alayhi salatu wassalam. Ibadallah, Allah jalla wa ala na mtume alayhi salatu wassalam wanatuita na kutulingania katika jambo la kurudi kwake subhanahu wa ta'ala, kwani hakika sisi ni wengi wa kumkosea Allah, ni wengi wa kumkosea Allah. Twafanya madhambi hali ya kuwa tafahamu kwamba haya ni madhambi, twafanya madhambi hali ya kuwa hatufahamu kwamba haya ni madhambi, kwamba tumkosea Allah jalla wa ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ili atusamehe madhambi yetu tabaraka wa ta'ala, madhambi yaliyokuwa makubwa na madhambi yaliyokuwa madogo, na hakuna ambaye atasalimika na jambo la kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mwanadamu ni mwenye kumkosea Allah.
Kila mwanadamu anafanya madhambi, kila mwanadamu anamwasi Allah, lakini mbora katika wale wenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala at-tawwabun, ni wale wenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakika ya Allah jalla wa ala, hakika yake subhanahu wa ta'ala anatupa habari Mtume alayhi salatu wassalam juu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allah ta'ala, hakika ya Allah aliye juu, yabsutu yadahu bil-layl, anakunjua mikono yake wakati wa usiku, liyatuba musii'un nahar, ili wapate watubie wale waliokosea mchana. Wayabsutu yadahu bin nahar, na anakunjua mikono yake wakati wa mchana, liyatuba musii'ul layl, ili apate atubie aliyekosea usiku. Ibadallah, hiyo onyesha wazi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakubali tauba ya yule mwenye kutubia kwake subhanahu wa ta'ala, kwani hakika sisi haiwezekani kwa mwanadamu akaweza kuishi katika huu ulimwengu isipokuwa ni mwenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Na eleweni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa ya'lamu ma taf'alun, na hakika ya Allah jalla wa ala anayafahamu yale ambayo wanaoyafanya wanadamu pale ambapo amkosea Allah, pahali ambapo wewe huoni ya kwamba pengine Allah anakuona, wafahamu ya kwamba Allah hakuoni wakati huo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakuona subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah jalla wa ala anatuambia wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni msahaulifu kwa yale ambayo nyinyi mnayoyafanya, yale makosa unayoyafanya, madhambi unayoyafanya, mdomo wako kuutumia katika kumwasi Allah, miguu yako kuitumia katika kumwasi Allah, mikono yako hiyo, vidole vyako hiyo, simu yako hiyo unaitumia katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika hayo yote atakuja kuyatolea habari Allah subhanahu wa ta'ala yaumul qiyama. Na hakuwa Allah jalla wa ala ni mwenye kusahau yale ambayo mwamkosea subhanahu wa ta'ala, atatoa habari. Sasa ni kipi kifanyike ili kisiwe ni sehemu ambayo kitatupelekea sisi katika kuangamia mbele Allah tabaraka wa taala? At-tauba ni kutubia kwa Allah, kurejea kwa Allah. Tumkosea mangapi Allahu jalla wa ala? Tuwasengenya wangapi? Tuzungumza mangapi ya uongo? Tusengenya wangapi? Tuzungumza mangapi ya umbea? Tuzungumza mangapi ambayo ya kumwasi Allah? Tusikiliza mangapi katika muharramat? Tuendia mangapi katika mambo ya haramu? Tuangalia mangapi katika mambo ya muharramat ya kumkosea Allah katika maasi? Lakini Allah jalla wa ala, lau tusipotubia kwake subhanahu wa ta'ala, yote tunayoyafanya atakuja kuyadhihirisha Allahu jalla wa ala mbele za watu wote yaumul qiyama. Atakuja kukufedhehesha we Allah, kama leo hiyo mwasi Allah, wana kwamba hakuna anayekuona isipokuwa yule ambaye ulikuwa uko naye au nafsi yako, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yarak, Allah anakuona tabaraka wa taala. Turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tubu ila Allah, tubieni kwa Allah jalla wa ala. Ayuha nnas, aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, إنما التوبة على الله, hakika ya msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lilladhina ya'maluna as-su, ni kwa wale ambao wenye kufanya makosa bijahala, wanamkosea Allah subhanahu wa ta'ala bijahala, kwa ujinga. Bijahala ay bijahala kivipi? Qala Qatada radhiyallahu ta'ala anhu, amesema Qatada radhiyallahu ta'ala anhu, kullu 'amilin bima'siyati Allah, kila yule ambaye mwenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, fa huwa jahilun hina amilaha, Huyo ni mjinga wakati anamkosea Allah. Mtu anapomkosea Allah, nafsi yake inakuwa haizinduki, nafsi yake inakuwa imejawa na matamanio ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu ambaye atakayefanya makosa, huyu ndiye yule ambaye anamtaja Allah ya kwamba huyu ndiye ambaye atakayesamehewa na Allah, pale ambapo thumma yatubuna min qaribin, wakati ambapo watakapotubia, watakaporudi kwa Allah, watakaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana ya kwamba wakirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla almaradhi walmaut, kabla ya maradhi na umauti, ya kwamba wamemkosea Allah lakini wakatubia kwake subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atuambia faulaika yatubu alaihim, basi hao ni wale ambao anawasamehe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana Allahu aliman hakima, na hakuacha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi mwenye hekima. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anatunadia jambo la kutubia kwake tabaraka wa ta'ala kabla al-maut, kabla ya kufa, ya kwamba mtu atubie kwa Allah, arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kifo chake, ili apate asamehewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana akasema alayhi salatu wassalam, inna Allah ta'ala, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaqbalu at-taubata min mu'minin, anakubali toba ya mu'mini ma lam yughrigh, wakati ambapo muumini huyo hajaingiwa na jambo la sakaratul maut, hajaingiwa na jambo la kifo. Muumini akatubia kabla ya kifo chake, akarudi kwa Allah, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, tena akaisubirisha nafsi yake na jambo la kumwasi Allah, asiingie madhambi, akaiambia ya nafsi tubi, ewe nafsi tubia kwa Allah, innal mauta qad hana, hakika ya mauti yamekaribia. Ya nafsi tubi ila Allah, akaiambia nafsi yake, ewe nafsi, hebu komeka na madhambi, hebu komeka na maasi, hebu tubia kwa Allah, ewe nafsi. Ukairudisha nafsi yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah tabaraka wa ta'ala atakusamehe subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min 'abdin, hakuna mja yoyote ambaye mu'min atakayekuwa muumini, yatubu qabla al-maut, akatubia kabla ya kifo chake, illa qabila Allahu min, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala humpokea mja huyu akamkaribisha kwake yeye wakati atakapokufa, hali ya kuwa ameshatubia kwa Allah, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamkubalia mja ambaye atakayetubia hali ya kuwa bado yuko mzima kiafya na kiakili, kisha akatubia kwa Allah na mauti yakamdiriki, basi Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe mja huyu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia tabaraka wa ta'ala, walaysat at-taubatu, na haikuwa toba, lilladhina ya'maluna as-sayyi'at, ni kwa wale ambao wanamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, wamekuwa wameishi katika hali ya makosa, wameishi katika hali ya madhambi, wameishi katika hali ya ushirikina, hali ya zina na madhambi mengineyo ya uongo na mengineyo katika madhambi mbalimbali ya kusengenya, kuzungumza umbea, kumdhalilisha mtu, kumfedhehesha mtu, kuzungumza mtu aibu zake, akaishi katika maisha hayo na wala hakurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta Allah jalla wa ala anatuambia, hatta idha hadhara ahadahum almaut, mpaka mja atakapojiliwa na umauti, qala inni tubtu al'an, anamwambia Allah, mimi sasa ninatubia sasa. Amedirikiwa na umauti, kisha ndio anasema ya Rabbi inni tubtu al'an, mimi sasa ndio ninarejea. Wakati umauti umeshamdiriki, anauona moto umemkaribia, anaiona janna, anaingia katika moto Allah, anaona ya kwamba yeye ataenda kuunguzwa na moto Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ndio anatubia kwa Allah tabaraka wa taala. Mja huyu hakubaliki na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu jalla wa ala anatuambia ulaika, hao wale ambao walimkosea Allah na wale wasitubie kwa Allah na wale ambao wameishi katika maisha ya kufru, ulaika a'tadna lahum adhaban alima, hao tumewaandalia adhabu kali yenye kuumiza.
Adhabu kali ambayo itawaumiza watu hao kwa sababu ya kumkosea Allah, na wale wasirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kifo chao kimefika, mpaka mauti yao yameshawadiriki, ndio wanakumbuka kuna kutubia kwa Allah. Mtu hakuikomesha nafsi yake na maasia, mtu hakuikomesha nafsi yake na ushirikina. Kumshirikisha Allah ni katika madhambi. Mtu ameteleza akaingia katika shirki, mtu ameteleza akaingia katika zina, mtu ameteleza akaingia katika madhambi mbalimbali. Hakukomeka wala hakurudi kwa Allah mpaka mauti yamemdiriki. Hao wameandaliwa adhabu kali na Allah subhanahu wa ta'ala. Atuambie alayhi salatu wassalam, tubu ayuha nas, tubiani kwa Allah nye watu, kabla an tamutu, kabla hamjafa, kabla hamjadirikiwa mauti, tubiani kwa Allah. Innal mauta qad han, hakika ya mauti yapo karibu. Mauti yatakudiriki popote ulipo. Tubia kwa Allah, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hauwezi wewe ukaishi bila kumkosea Allah. Tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muombe Allah jalla wa ala msamaha. Rudi kwa Allah, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusifikiwe na ile hali anayotueleza Allah, hatta idha jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'uni. Ikafikiwa na hali wewe wamwambia Allah jalla wa ala, hali yako mauti umeshakudiriki. Qala rabbi irji'uni, ewe Mola wangu mlezi, nirejeshe mimi, nirejeshe walau nikafanya matendo mema, walau nitubie kwako wewe, walau nijirudie kwa makosa niliyofanya, kwa madhambi niliyokosea Allahu jalla wa ala. Allah subhanahu wa ta'ala atakataa ombi la mja huyu, kalla, anakataa Allah subhanahu wa ta'ala, innaha kalimatun huwa qailuha. Haya ni maneno tu anayazungumza. Hata akipewa tena nafasi, madhali nafasi ya kwanza ya uhai wake hakuitumia nzuri, basi hata nafasi atakayopewa tena ataendelea kumwasi Allahu jalla wa ala. Turudini kwa Allah, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sote tumkosea Allah, sote tufanya madhambi, kuteleza kupo, kumwasi Allah kupo, kufanya madhambi yaliyokuwa makubwa na madogo kupo, lakini turudi kwa Allah kabla al-maut. Hakuna anayefahamu ni lini atakufa, hakuna anayefahamu ni wakati gani atakufa, isipokuwa ni Allah jalla wa ala ndiye anayefahamu hili. Kabla ya mauti kutudiriki, turudini kwa Allah, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha na tupatilize kwa kufanya matendo mema. Ibadallah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.